Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 10 mstari wa 22, neno la Bwana linasema hivi: nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia imejaribu kuzungumza jambo moja hapa, ya kwamba kweli kuna kuokoka, na ukisha kuokoka kuna kuchukiwa na watu. Katika kuchukiwa na watu kuna jambo ambalo Mungu ameliweka hapa, anasema atakayevumilia hata mwisho, atakayevumilia hata mwisho. Kwa hiyo kuna jambo muhimu sana, kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni jambo la kwanza. Kuvumilia ni jambo la pili. Kuvumilia hata mwisho ni jambo la tatu muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama mambo ya kawaida, lakini ni mambo ya muhimu sana, ni mambo ya msingi sana kuyajua, ili katikati ya hayo ufike uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.